Hello guys, welcome back into Van TV Media Lady Jay TV. Niko mtaani hapa twachukua maoni kuhusu hili jambo la jopo kuu ambalo liliundwa la kutatua mzozo wa Azimio na Kenya Kwanza. So nimefika hapa nipige story kiasi na wakazi hapa. Wasemee matarajio yao ni yepi baada ya kuona hiyo mvurugano, mzozo ya kusema kila mtu anajua mwingine, sijui nini nini. Jambo bro.
Salama kabisa.
Kwa majina?
Naitwa Ruben, mitaani wananiita Baba Noah, na mimi ni mkazi wa mtaa bro. Mimi kama hiyo kamati, mimi si, kitu cha kwanza sioni kama ambao wataelewana. Ya, na wajua wasipoelewana maisha naona atazidi kuwa magumu tu na hali itazidi kutisha kila kukicha. Na maisha venye yamepanda, sisi wana bodaboda tunalia kila kukicha, mafuta yanapanda na bei ile tunabeba pia haipandi. Sasa ku maintain wale customer inabidi tunaumia, tunafanya kazi tu. Yeah.
Hii mambo na tax pia Ruto anasema pale hataki kukopa pesa nje, anataka sisi wenyewe tu generate pesa zetu ndo tujimudu wenyewe. Je, unaionaje?
Ile mazee kuje, mazee do itatumiza lakini kwa muda. Yeah.
Mimi kwa maoni yangu naona kulingana vile jana Ruto walikuwa wanasema wanajuana na huyu kiongozi wa Azimio Raila Amolo Odinga, yeye kama wanajuana hii mambo, hata juzi unaona hii maandamano hii, kama wanajuana ni wao wamuite waje waketi waongee. Na hii mambo ya kwenda kusema ati waenda kufanyia mambo ndani ya bunge, hiyo mambo hiyo hawatamaliza hayo maneno. Sababu gani? Maana pale kuna watu wamewekwa mfukoni, pale ni pesa wanataka, wanajiangalia maisha yao. Kwa hivyo hii jana mambo ya cheche na wakisema wanajuana, mi naona kama wanajuana si waende waketi waongee na waelewane, hii mambo yaishe. Huko ona juzi magari yakichomwa huko sababu ya maandamano, na kuna watu wengine wanalipwa na hawa watu isemekane fulani ndio mbaya.
So which means hauna imani ya nayo.
Hiyo imani ni wao wenyewe. Kwanza kusikia jana wakurushiana cheche wakisema kwamba huyu mzee najuana naye. Sasa kama mnajuana naye, sasa utangojea mpaka watu watoke barabarani? Sasa ni wao waende waketi, hata kama ni wawili waongee, wamalize haya maneno. Hey, kuna watu wanaumia huku chini. Ilo jopo kazi lilifofaulu, lilo jopo kazi alitakani lijadiliwe kwa bunge. Jopo kazi ni wajadili wakiwa nje ya bunge ndio wataelewana. Lakini nikisema pale ni bunge, itategemea wewe una ubunge wangapi pale ndani, na wale wabunge nao wakiambia bwana bahasha yako iko, kwani wafikiri watapitisha yale mzee anataka? Hawawezi.
Watatatua kwa sababu Rais William Ruto anavyoungana na Raila, itakuwa mambo mazuri sana, kwa sababu unaona kama mimi nilimpigia Azimio kura, wale wengine walimpigia William Ruto, pia ni rais wetu. Sasa naona wakiungana itakuwa mambo itakuwa shwari, itakuwa iko ngudi kabisa.
Na tuseme labda kwa bahati mbaya labda mzozo ukose kutatuliwa. Kwa maoni yako unaona nini inaweza happen? Je, tunaweza rudi uwanjani tena mambo na maandamano?
Mambo na maandamano mimi siyaone yakiwa sawa, lakini tukirudi uwanjani hakuna tuweza tutarudi uwanjani kivipi? Turudi uwanjani, tusiporudi uwanjani mambo itakuwa vile vile tu, lakini Azimio na Ruto waungane, tuwe kitu kimoja tu. Hakuna kitu chengine, mambo ya maandamano yameisha na mambo ya hadi kusema sema sana sana, handshake ndio tunataka katika hii serikali yote iwe tu kitu kimoja.
Hujambo mama?
Sijambo.
Kwa majina?
Kwa jina naitwa Pili Daktari.
Daktari mwenyewe?
Ndio.
Wow, kuna mwenye ataulizia huyu ni daktari mgani?
Daktari mfanyibiashara.
Yes.
Yaani sisi kama hustler.
Nini kama hustler?
Sisi tuna hustle. So unaona hapa niko kwenye biashara. Sisi ni watu wa chini, lakini gharama ya maisha imekuwa juu sana. Haswa sisi watu wa chini ambao ni wafanyabiashara ndogo ndogo, tunaona ugumu wa maisha zaidi kwa sababu kila kitu kiko juu, si mafuta, si unga. Alafu ukiangalia pia kama huyu rais wetu alisema kuwa watu wa biashara ndogo ndogo kama sisi akipata kiti atatusaidia, lakini kwa sasa twaona mambo vile yanavyoenda hayako sawa kabisa. Sisi tunazidi kuumia. Kwa hiyo tafadhali tunaomba kama rais yeye anatusikia, atupunguzie gharama ya maisha, imekuwa juu sana, hata afadhali wakati wa Rais Uhuru Kenyatta.
Kulikuwa na nafuu, lakini sasa hii tunazidi kuumia sisi walala hoi. Tunaomba kuwa wataelewana, mambo yatakuwa sawa. Pia sisi watu wa chini tutafurahia.
Na labda in case labda hiyo isipo fauli hiyo manini hiyo jopo kazi isipofaulu, unatarajia nini? Je, tutarudi uwanjani mambo na maandamano?
Ndiyo, tutarudi na mambo na maandamano kwa sababu sisi ndo tunaumia, wao wako juu wako sawa, sisi wa huku chini ndo tunazidi kudhalilika. Haswa kwanza sisi wafanyabiashara tunaumia sana.
Matarajio yangu actually naweza sema ni kuhusu Bwana Rais. Hizi dhiki na shida raha, kusiwe na samaki wakubwa wanakula hawa wadogo. Kitu cha kwanza mi nitasema hapa Changamwe, kabla ya uchaguzi Bwana Rais alikuja sana eneo la Changamwe. Na hapa Msikiti Nuru huwa kuna kuja wengi sana na wanakuja wengi sana, ni hawa wachaguzi ambao wanataka kuchaguliwa, unaelewa? Sasa Bwana Rais mwanzo alituelezea kuhusu Changamwe itakuwaje kwa vijana. Unaona? Sasa sisi kama wakazi wa huu mtaa wa Msikiti Nuru tunasema kwanza tunashukuru vile pia kwa huyu gavana wetu, tunaweza sema ni Azimio, lakini ameamua kufanya kazi na Bwana Rais, umeona? Na yeye hatusema ati Mombasa sisi ni waoga kwa mambo ati na ninio. Tunaangalia kesho bwana. Sasa ukiangalia generation kama vijana kama hawa ni watu pia na familia zao, utasemaje ati waende kwenye mambo na ninio maandamano, alafu yeye ameenda kutafuta maneno. Hiyo ni maneno, lakini si ati ni kazi, ni maneno ameenda kupeleka. Amepigwa risasi wale, atasema wale makinda kule nyumbani atakuwa amewachia nani? Hawezi kuwa amemwachia yule mwanadada peke yake ndo ashughulike na wale watoto. Hiyo haiwezekani. Na si ati Mombasa ati ni waoga, si waoga bwana. Hakuna mume wa waume. Umeelewa? Hakuna mume wa waume. Sasa sisi kama wakazi wa hapa Msikiti Nuru, sisi mwanzo tuna mimi nitasema kwa gavana wetu hii kutoa vijana hii mambo na Mombasani yangu hii, tunasikia raha. Hata kama sio wengine hatukupata, tunasikia raha. Maanake tunapunguzwa maskani. Maskani watu wamepungua sana. Hiyo mwanzo na mcongratulate mwanzo sana gavana wetu wa Mombasa. Alafu hii mambo ya Azimio na Kenya Kwanza, hao watu wawili nataka nao wakae waongee, unaelewa? Maanake hii nchi sasa inazorota, nchi inazorota. Ukiangalia vijana inakuwa inafika time sasa mpaka uwe na godfather ndo wazipata kazi, unaona? Bila hivyo huwezi, ushaona? Sasa sisi kama wakaazi wa Mombasa tunasema hii kitu bwana, ya watu wawili wakae waongee. Huu ni mchezo tu, wenyewe ndo wanaujua kucheza. Hii ni kadi bwana, hii ni karata. Yule mwenzake bwana kachezewa kadi, kachezewa kadi bwana, kapiga ale, unaona? Yule bana kapata mavi. Kwa hivyo mzee bana, vile umepata mavi haina haja mambo mengi bwana. Nyinyi mkae muongee, vile hii nchi vile itaenda bwana. Asante kabisa.
Asante sana kwa maoni yako. Je, maoni yako ni vipi kama kijana kwa vijana wengine pia huko nje kuhusu hii situation?
Mi maoni yangu naweza kusema ni watu watulie, ni Mr. President na Azimio, watu washirikiane, watu wafanye kazi, maanake ikiendelea hivi Kenya hatutopata manufaa, vijana watazidi kuumia na wataingia kwenye mambo mengine. Sasa kabla haijafikia hapo, twaomba sisi tuangalie kama vijana tupate ajira tufanye.
Naitwa Evans Mwendwa. Mimi ni bodaboda hapa mtaani. Sisi tunaona ni hao jamaa wakae chini waelewane, au piga kazi wapige kazi, lakini mmoja anaenda hivi mwingine anaenda hivi. Unajua sasa wananchi ndio wanakuwa na shida. Sasa tunaona sisi ni wananchi ndio wanaweza kuumia. Unajua hata mafarasi wawili wakipigana nyasi ndio umia, na sisi wananchi ndio wataumia. Sasa kenye tunaonelea ni wakae chini waongee, wamalize hiyo mzozo. Manake ikiendelea hivi sasa Wakenya wataumia.
Maoni yangu mimi kama chama ni BBC boda boda ni kuwa maisha ya Kenya Kwanza wamepandisha juu sana. Bodaboda wanapitia mambo mengi, mafuta wamepandisha yako juu sana. Kwa hivyo hii biashara imekuwa ngumu, imekuwa ngumu sana kusurvive kwa hii kazi, imekuwa ngumu sana. Kwa hivyo kama inawezekana Waturemshe hii petroli ishuke, ndio tuweze kujikaza kwa hii kazi, maana hii kazi ndio tegemeo yetu na ndio maisha yetu.
Mimi kama mwenyeji mwendesha bodaboda hapa BBC, maoni yangu kuhusu sekta yetu ya bodaboda ni barabara. Kuna mitaa zingine wako tunapita barabara ni bovu, ingine kuna maji, tunapita au bikes zinaharibika ovyo kwa sababu barabara ni mbaya. Tunaomba serikali yetu ichangie upande wa barabara, itengeneze barabara zingine zikuwe nzuri. Ndio sisi watu wa bodaboda ndio tunaunganisha barabara kubwa na hizi ndogo ndogo. Serikali itengeneze barabara.
Mimi sioni ikileta matarajio. Mimi sioni mafanikio yote itakuja na kwa sababu hata hawa watu wa Kenya Kwanza hawataki kushughulika na hiyo mambo ya hiyo mjadala ya imeletwa na Azimio. Mimi kama mimi sijaamini hiyo mambo ya hii serikali ya Kenya Kwanza. Inatupeleka vibaya bwana. Inatuumiza, inaumiza mwananchi na hakuna mtu wa kutusikiza. Abdul Nasser kazi yake anafanya, lakini sana sana angalie mambo ya barabara. Barabara kama hii hapa Changamwe, hii ya kwenda kupitia huko Kanareli, ile barabara ya Njomvu ni mashimo. Na watu wa huku bado tunaendelea na kutoa ushuru na hatushughulikiwi mambo ya barabara.
Mi maoni yangu naona hiyo jopo kazi vile tunasema inafaa waite wazungumze pamoja, lakini si ndani ya bunge. Waite yule mzee na watu wake wakae kikao, watatue hiyo shida. Maanake hiyo jopo kazi ya kuenda kwa mbunge hakuna kitu watasaidia. Bado unajua ni inategemea vile wabunge watawekwa kwa mfuko. Ni mambo mingi tumeona ya kuhusu hii Kenya, bado tunaumia kwa sababu wale wakipata ni tumbo yao, hawajali mwananchi. Sasa ikikosa kufaulu, Kenya bado itakuwa na shida, manake wananchi ndio wanaendelea kuumia. Wale wako sawa, wale wakubwa wako sawa, ni watu wako na pesa, lakini mwananchi wa kawaida atakuwa anaumia bado. Hiyo jopo kazi kama itafanya kazi, itabidi warudi kwa maandamano, na hata kama wataandamana watu wakiumia, bado Kenya itarudi, uchumi utaenda chini. Ile mahali Uhuru alifikisha uchumi, sasa Ruto atakuwa hajafanya kazi, sababu uchumi utarudi chini, utarudi chini, na ukirudi chini tena kufufua. Unaona vile 07 Kibaki alikuwa amefanya, uchumi ukawa umeshoot wakati wa hiyo mzozo, si unaona shida ilikuja, uchumi ukaenda tena 0 point something. Sasa hata hii mahali Uhuru amefikisha itaenda chini kuliko sasa hiyo wakati wa Uhuru. Itakuwa na wakati mgumu.
Na vile nimesikia hawa bwana wawili wakisema kwamba yamepelekwa bunge, wale yule mzee wa Azimio na rais na ninio, mzee wa Azimio alikataa mambo ya kupelekwa kuninio kwa bunge, kuongea lile jopo kwenda kuongea katika bunge. Alisema yaongewe nje ya bunge, ambapo sasa yamepelekwa Bomas. Kwa hivyo wanakutana Bomas, hawaongei katika bunge. Kwa bunge waliondoa.